Uko poa?
Niko sawa.
Unakaribia kutoa ngoma ni?
Ah, mna bado.
Au sio?
Yeah.
By the way, hongera pia kwa kuja kumsupport S2kizzy. Kwa nini wewe comedian, kwa nini umekuja kusupport jambo la producer wa music?
Ah, ni mtu wa karibu, ni mtu wa karibu. Na sio tukio la kwanza, nadhani hata la tarehe 30 ilikuwa.
Yeah.
Mwaka ilikuwa sio tarehe ngapi, tulifika pia.
Iliyopita hiyo. Ni muunganiko fulani vinyi mmejiweka karibu na kila mtu, lazima muwe familia.
Ah, kwa ilipofikia tasnia ni labda wewe uamue kuwa mbali tu na comedian. Comedian wako karibu na kila mtu.
Hivi sasa hivi kuna nguvu mnaitumia sana, safari za mikoani zinatija, waganga wengi sijui tuseme hivyo, lakini comedians mji ni wa kwenu sana sasa hivi.
Mambo yanaenda na change kwa sababu sasa hizi ukiangalia vitu vinavyofuatiliwa si mpira, mziki na comedy. Kwa hiyo lazima tu ukifika upande wa burudani lazima watu waende huko.
Watu wanaweza wakawa wanajiuliza TX Dullah amelipwa milioni mia ngapi na Harmonize kuweza kukubali kufanya kazi kwenye ile buku wa milioni.
Kama nilivyokuambia tuko karibu na kila mtu. Kwa hiyo Konde Boy mwanetu, jambo ni lake, tunazidi kuwakumbusha tu Watanzania, ukitaka kuwa milionea rahisi. Unabugua milionea bana.
Mkataba wa kutosha pale umesaini pale. Hela nyingi pale.
Ah, za mambo ya mikataba si mambo ya mameneja hao. Mambo ya mameneja.
Meneja yako atakuwa amekuficha.
Ah, hajanificha, yani yeye ndo anakuwa anazungumzia. Mimi naweza nikazungumzia nikakosea.
Watu wengi sasa hivi wana change kutoka vitu ambavyo wanafanya wanahamia vitu vingine. Wanamuziki wanakuja wanafanya hivi, lakini kuna upande wa comedians watu wameanza kuimba. Vipi tutegemee hilo?
Mtegemee.
Wewe uanze kuimba kama kina Ndaro.
Mimi nina ngoma au anifuatilii nini?
Yani kuna ile serious kabisa ambayo
Hamna ambaye yuko serious, wote wanachekesha. Yaani hata akiimba anaimba anachekesha. Wewe ngoma ya nani unaona iko serious?
naona Ndaro kama anakuja iko serious.
Hamna, inachekesha nyimbo yenyewe sasa. So niko mule.
Au sio?
Okay, TX Dullah, kuna kipindi fulani hivi J Master aliongea kuhusiana na show ambazo yeye analipwa kwamba ndio comedian ambaye analipwa kwa hela ndefu hapa Bongo, zaidi ya milioni 10 yeye ndo analipwa kwa kila show. Kwako wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho unalipwa?
Ah, mimi nategemeana. Sina kiwango sahihi. Kwa hiyo ukitaka show ni cheki ndo utajua bei yake.
Imeshafikia wakati wa kulipwa zaidi ya milioni 10.
Yaani sio milioni 10, kuna mtu anaweza akapokea hata 100, inategemea na unafanya performance wapi. Kwa
Ushemeji umeishia wapi tena na Ndaro? Jina lishafutika, imebakia Tunda kama Tunda, Ndaro kama Ndaro.
hamna, sidhani kama iko hivyo. Sidhani kama iko hivyo. Mimi mwenyewe naona kama wewe ni. Kwenye mitandao tu ndo unakutana. Si umeona juzi juzi wameposti nani Whozu, si ndio? Wako wote. Sasa wewe unasemaje watu wameachana?
Wanatuzuga.
Kwa ndo hivyo inakuwa unaweza kuta wanazuga.
Hivi wewe vaa viatu vya Whozu, ungeweza kushuti ex wako au mama mtoto wako yuko na mwanaume mwingine?
Si promo ya ngoma. Promo ya ngoma ndo maana unaona imewezekana.
Kumbe ni kazi, lakini wewe inabidi ukaze tu.
Kabisa.
Kwamba pale pale Whozu kidogo mall kwa sawa kwake.
Si unajua.
Na pia kuhusiana na project ambayo mnafanya na Mina Ali.
Bwana shukrani.
Ndo kwani wewe unajisikiaje kufanya kazi na mwanamke kama vile tumeona kazi inaenda, what you feel?
Ah, najisikia vizuri. Yaani kushirikiana na mtu yeyote duniani kutengeneza kitu kizuri ni jambo kubwa, na kama ulivyoona Mina ni mkubwa, ushanielewa, kwenye tasnia yake. Sisi wenyewe tumeanza kumfuatilia kabla hatujaja mjini. Kwa hiyo ni moja ya tunaona ni bahati pia kufanya kazi na Mina ya.
Okay, mjini bwana anasema kwamba wewe na Mina yani mna kama mpo, yani mpo fresh, yani kwamba mnaweza mkaanzisha hata chochote kitu na mkikaenda mjini.
Content si nyingi zinaenda mjini.
Wanasema kwamba mkiwa kwenye mahusiano kidogo.
Ah, sasa usianze unaweza ukawa unataka kuoanisha ndugu. Ni sio kila mtu akiwa karibu unaanza kuweka mahusiano. Mtu anakuwa karibu na dada yake unasema mna.
Sasa kwenye comment sasa, comment za walimwengu wanasema kwamba
Unaweza hiyo comment yako. Mimi sikutani nazo comment za hivyo.
Bana sasa Chadi alikuwa anaomba ajira, mkawa mmempangia katikati pale huko wewe mtumishi Obama, kila mmoja anamwambia kivyake. Kazi zimekuwa ngumu.
Kazi zipo. Kazi zipo, sema ndio hivyo, anatakiwa achague kitu ambacho akisomea kina kazi.
Sasa mbona kila kazi mlikuwa mnaipinga?
Kazi sehemu nyingi kazi zimejaa. Kwa hiyo inatakiwa uchague kitu ambacho ukisomea unapata kazi.
Na pia kuna show ambazo zilifanyika hivi karibuni ya Baba Levo pamoja na ile ya ilifanyika Dodoma kama sikosei. Show mbili zile zilikuwa zote show kubwa. Tumeona macomedian waligawanyika, wengine Dodoma, wengine hapa nani Mlimani City. Kwa kweli show ipi ambayo ilikuvutia zaidi?
Hivi inatakiwa ukiojiwa ujibu maswali yote eti.
Inawezekana.
Sasa hapa naona kama nitasimama muda mrefu.
Tumalizia brother, tuache kwa enjoy.
Kama nilivyowaambia kwamba comedy kwa saizi kuna comedy, mziki na mpira. Ushanielewa? Kwa hiyo watu wanahitajika sehemu nyingi nyingi.
Sasa.
Kwa hiyo kuna muda